Katika vipindi vilivyotangulia tumejifunza maana na matumizi ya alama zinazopangwa mwanzoni katika staff upande wa kushoto. Katika kipindi cha kwanza tulijifunza alama zinazoitwa vitambulisho vya mistari ya noti, ambapo tuliweza kujifunza alama inayoitwa kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini. Na katika kipindi cha tatu tulijifunza alama zinazoitwa alama za wakati au time signature. Hivyo katika kipindi hiki cha tano sehemu ya pili tutajifunza alama nyingine inayoitwa alama ya ufunguo au key signature. Alama ya ufunguo au key signature ni kundi la vipandisho au viteremsho ambavyo hupangwa mwanzoni katika staff baada ya vitambulisho vya mistari ya noti ili kutambulisha ufunguo pamoja na noti zilizopandishwa au kuteremshwa katika wimbo mzima. Katika kipindi cha nne sehemu ya pili tulijifunza kuwa kipandisho hutumika kupandisha kimo cha noti au sauti katika kipimo kwa umbali wa nusu hatua, na kiteremsho hutumika kuteremsha kimo cha noti au sauti katika kipimo kwa umbali wa nusu hatua. Katika hatua hii tutajifunza namna kipandisho na kiteremsho kinavyotumika mwanzoni katika staff kama alama ya ufunguo au key signature. Hivyo kipandisho au kiteremsho kikiwekwa katika noti katika kipimo kimoja hupandisha au huteremsha kimo cha noti husika katika kipimo. Lakini kipandisho au kiteremsho kikiwekwa mwanzoni katika staff kama alama ya ufunguo, maana yake hupandisha au huteremsha kimo cha noti husika katika wimbo mzima, yaani katika vipimo vyote. Mfano, katika ngazi kuu A, alama ya ufunguo ni vipandisho vitatu. Hivyo kwa kutumia staff au mfano wa staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, kipandisho cha kwanza hupangwa katika mstari wa tano kutoka chini mahali tunapoandika noti F au F. Kipandisho cha pili hupangwa katika nafasi ya tatu kutoka chini mahali tunapoandika noti C au Do, na kipandisho cha tatu hupangwa katika nafasi iliyopo juu ya mstari wa tano kutoka chini mahali tunapoandika noti G au So. Kuhusu upatikanaji wa majina ya noti katika staff, rejea katika kipindi cha kwanza sehemu ya pili. Hivyo katika ngazi kuu A wakati wote noti F au F, noti C au Do na noti G au So zimepandishwa kimo cha noti au sauti katika wimbo mzima. Na ndiyo maana hata katika kinanda utaona kuwa katika ngazi kuu A tunapiga vibao vyeusi vitatu ambavyo vinakuwa vimepandishwa kimo cha noti au sauti kutoka katika vibao vyeupe kwa umbali wa nusu hatua. Hivyo alama ya ufunguo hupunguza kazi ya kuweka alama ya kipandisho au kiteremsho katika ngazi husika kila mara tunapokutana au tunapoitumia noti iliyopandishwa au iliyoteremshwa kimo cha noti au sauti katika ngazi husika. Hii ina maana kwamba kama tukitaka kuandika ngazi isiyokuwa na alama ya ufunguo, basi tutalazimika kukumbuka na kuweka alama ya kipandisho au kiteremsho Kila mara tunapoitumia noti iliyopandishwa au kuteremshwa kimo cha noti katika ngazi husika. Mfano, kama tukiandika ngazi kuu A isiyokuwa na alama ya ufunguo, basi kila mara tutakapotumia au tutakapokutana na noti F au F, noti C au Do na noti G au So, basi tutalazimika kuweka alama ya kipandisho katika kipimo ambapo tutatumia noti hiyo hadi mwisho wa wimbo. Upangaji wa alama za ufunguo zenye vipandisho na viteremsho katika staff. Katika muziki, upangaji wa vipandisho na viteremsho katika alama ya ufunguo katika staff, katika mistari na nafasi haubadiliki, isipokuwa mpangilio wake huweza kubadilika pale tunapotumia vitambulisho tofauti vya mistari ya noti. Mfano, tunapotumia kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini, mpangilio wake hubadilika. Upangaji wa alama za ufunguo zenye vipandisho katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, daima au wakati wote tunapanga kipandisho cha kwanza katika mstari wa 5 kutoka chini, na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini, daima au wakati wote tunapanga kipandisho cha kwanza katika mstari wa 4 kutoka chini, na vipandisho vinavyofuata tunavipanga kwa kufuata utaratibu ufuatao. Kwa kuteremka chini tunahesabu hatua 4, na kwa kupanda juu tunahesabu hatua 5 kwa kufuata mpangilio ufuatao: juu chini, juu chini, chini, juu chini, hadi vinapokamilika vipandisho 7, ambapo katika kipindi kinachofuata tutaona kuwa vipandisho 7 hutuletea ngazi kuu zenye vipandisho 7. Pia majina ya noti katika vipandisho hivyo katika alama ya ufunguo ni kama ifuatavyo. Kipandisho cha kwanza kipo katika mstari wa noti F au F. Kipandisho cha pili kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti C au Do. Kipandisho cha tatu kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti G au So. Kipandisho cha nne kipo katika mstari mahali tunapoandika noti D au Re. Kipandisho cha tano kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti A au La. Kipandisho cha sita pia kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti E au Mi, na kipandisho cha saba kipo katika mstari mahali tunapoandika noti B au T. Na hii ni katika kitambulisho cha sauti za juu na katika kitambulisho cha sauti za chini. Hivyo tunahesabu hatua 4 na hatua 5 kutoka kipandisho kimoja kama ifuatavyo. Tunasema kuwa alama ya kipandisho itakuwa katika mstari endapo mistari mlalo miwili ya alama ya kipandisho imepita katikati ya mstari wa staff, na pia alama ya kipandisho itakuwa katika nafasi endapo mistari mlalo miwili ya alama ya kipandisho imepita katikati ya nafasi. Hivyo ili kuhesabu hatua 4 kutoka kipandisho kimoja na hatua 5 kutoka kipandisho kimoja, tunahesabu kama ifuatavyo. Kipandisho Kinapokuwa katika mstari au nafasi, basi tunaanza kuhesabu hatua mahali hapo hapo. Mfano, katika hiki kipandisho cha kwanza kipo katika mstari, hivyo katika mstari huu ni hatua ya kwanza, katika nafasi ni hatua ya pili, katika mstari unaofuata ni hatua ya tatu. Tutaona kuwa kipandisho cha pili kipo katika nafasi ambapo ni katika hatua ya nne. Hivyo kuteremka chini vipandisho vyote hivi tutahesabu umbali wa hatua 4, na kupanda juu tunahesabu umbali wa hatua 5. Hatua 5 tunazihesabu kama ifuatavyo. Kutoka mahali kilipo kipandisho, kwa mfano kipandisho hiki cha pili kipo katika nafasi ni hatua ya kwanza, mstari uliopo juu yake ni hatua ya pili, nafasi inayofuata ni hatua ya tatu, mstari unaofuata ni hatua ya nne, na kipandisho hiki cha tatu tutaona kuwa kipo katika hatua ya tano katika nafasi. Hivyo tutakapohesabu kuelekea juu, wakati wote tutahesabu hatua 5 kama nilivyoelekeza. Upangaji wa alama za ufunguo zenye viteremsho katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, daima au wakati wote tunapanga kiteremsho cha kwanza katika mstari wa tatu kutoka chini, na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini tunapanga kiteremsho cha kwanza katika mstari wa pili kutoka chini, na viteremsho vinavyofuata tunapanga katika utaratibu ufuatao. Kwa kupanda juu tunahesabu hatua 5. Samani, hapo nimekosea kidogo. Kwa kupanda juu tunahesabu hatua 4. Kwa kupanda juu tunahesabu hatua 4 na sio hatua 5. Na kwa kuteremka chini ndio tunahesabu hatua 5. Na kwa kufuata mpangilio ufuatao, yaani chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini, hadi vinapokamilika viteremsho 7, ambapo pia katika kipindi kinachofuata tutajifunza kuwa viteremsho 7 hutuletea ngazi kuu 7 zenye viteremsho. Pia majina ya noti katika viteremsho hivyo katika alama ya ufunguo ni kama ifuatavyo katika kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini. Kitambulisho cha kwanza kipo katika mstari mahali tunapoandika noti B au T. Kitambulisho cha pili kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti E au Mi. Kiteremsho cha tatu kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti A au La. Kiteremsho cha nne kipo katika mstari mahali tunapoandika noti D au Re. Kiteremsho cha tano pia kipo katika mstari mahali tunapoandika noti G au So. Kiteremsho cha sita kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti C au Do. Na kiteremsho cha saba pia kipo katika nafasi mahali tunapoandika noti F au F. Hivyo kwa kuangalia mpangilio wa viteremsho katika alama ya ufunguo na majina yake ya noti, tutagundua kuwa ni kinyume cha mpangilio wa vipandisho katika alama ya ufunguo.